Neno nisamehe, neno msamaha ni miongoni mwa maneno ambayo kwa mtu anayemcha Mungu ni lazima kila siku ayataje. Yako maneno mengi ambayo yanafaa sana mbele za Mungu, lakini neno msamaha ni neno lenye nguvu na linaweza kumrejesha mtu aliyepotea. Katika Biblia limetamkwa mara nyingi, lakini tukiangalia Yeremia 5 na ule mstari wa 7, Biblia inasema, nawezaje kukusamehe? Watoto wako wameniacha na kuapa kwa hao ambao si miungu. Nilipokuwa nimewashibisha chakula, walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba. Huyu mtu akasema maneno mengi, lakini zaidi ya yote moyo wake hukutamani kabisa kusamehe, kwa sababu alitenda mema, baadaye akageuziwa ubaya. Akafanya kutoa chakula kwa ajili ya kufanya kuwasitiri watu, lakini baadaye wakaanza kufanya uzinzi na kufanya mambo ya ajabu. Moyo wake uliumia, moyo wake ulifadhaika, kwa sababu ana nafsi, hakutamani kabisa kusamehe. Akafika mahali akawa anamshawishi Mungu pia asiweze kusamehe kwa sababu ya vile alivyotendewa. Tukiangalia Yeremia 18:23, Biblia inasema, lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote juu yangu ya kuniua, usiwasamehe uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele ya macho yako, bali wakwaze mbele zako, watende mambo wakati wa hasira yako. Mahali popote alipo mwanadamu hapakosi makwazo. Mahali popote alipo mwanadamu hapakosi mabishano. Mahali popote alipo mwanadamu hapakosi kupingana, kwa sababu kila mtu na utashi wake na kila mtu na akili yake. Hivyo lazima mapishano yawepo kwa sababu ni wanadamu. Ilifika mahali alitamani kabisa ya kwamba Mungu asiweze kusamehe. Ilifika mahali aliomba dua, akasema, Mungu, ninaomba usimsamehe huyu. Lakini haitoshi kumwambia Mungu ya kwamba asimsamehe mtu aliyemkosea. Maana yeye ni Mungu mwenye rehema. Wakati mwingine unaweza kutamani Mungu asiweze kumsamehe mtu, lakini mtu akawa ni wa kwanza kumwomba msamaha Mungu akasamehewa, lakini wewe ukabaki na mzigo, ukabaki na shida moyoni. Maanake Mungu anasema kupitia kitabu cha Mika 7 na ule mstari wa 18, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Tunajifunza kwamba Mungu hupendezwa na rehema. Hivyo mtu anaporudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu nisamehe, mara zote Mungu hufurahia, kwa sababu ni kitu ambacho kinaimarisha upendo na kurudisha furaha kati ya mwanadamu na Mungu. Vivyo hivyo ilivyo kwa sisi wanadamu. Mtu anapokukosea anaweza kukuzuia maombi yako yasipate kibali mbele za Mungu. Marko 11:25, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Hivyo wakati mwingine tunahitaji kusamehe ili Baba naye atusamehe. Wakati mwingine unaweza kaomba Mungu akufanyie jambo akashindwa kufanya kwa sababu moyoni mwako umebeba jambo ambalo umeshindwa kuliachilia. Unaposema kwamba nimekubali Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unahitaji uachilie, hauhitaji kumbeba mtu, hata kama amekuumiza kiasi gani, hata kama amekutenda kiasi gani. Inawezekana umeapa kabisa kwamba sitaweza kusamehe kwa sababu ya aliyonifanyia. Achana na hilo, mwambie Bwana, niumbie moyo wa kusamehe. Sihitaji kumbeba mtu, kwa sababu mtu anaweza kaomba msamaha yeye na Mungu wake, wewe ukabaki na mzigo, Mungu akashindwa kabisa kufanya jambo kwako kwa sababu ya huo mzigo uliobeba. Achilia moyoni mwako, mwambie Bwana, niumbie kusamehe. Utangazie moyo wako ya kwamba nimesamehe. Achilia kabisa, usimbebe mtu moyoni. Achilia, achilia, mwambie Bwana nisaidie. Ni kweli naniumiza, lakini natangaza hadharani ya kwamba nimesamehe. Sihitaji kumbeba mtu.